Mmetoka sehemu tofauti kwa ajili ya kuja kumlaki shekhe na kusikia ametuletea nini katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa na kupongezeni kwa uitikio wenu na namwomba Allah kulipeni kila la kheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amakuru yanyu murakube ndabakunda kubera Allah. Mashallah, kwa hakika ni furaha kubwa kuweza kuungana na ndugu zangu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejenga undugu wetu kwa msingi wa la ilaha illa Allah, na hakuna undugu uliokuwa na thamani mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kuliko undugu uliojenga katika msingi wa la ilaha illa Allah. Na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao watakaofanikiwa katika dunia hii na dunia na akhera kesho pia. Allahumma amin. Wallahi ni furaha kubwa, bali ni mapokezi ambayo sijawahi kupata maishani mwangu. Na Sheikh asema baada ya Jamaluddin ataletwa mgeni mwingine. Nataka mgeni anakuja pia ni mimi tena. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutie baraka. Kwa hakika ndugu zangu Warumi, kabla hawajanifungulia nchi yao, wamenifungulia nyoyo zao, na mimi sina la kuwalipa ila kuwaombea kheri katika dunia na akhera. Hapa mulipo, naomba dua tatu, semeni amin. Dua ya kwanza, namuomba Mola aliyekuwa juu ya arshi yake ajalie nchi hii iwe nchi ya amani na kheri na baraka. Katika sehemu hii naomba dua ya pili, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki sote. Na dua ya tatu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi na watoto wetu na familia yetu watu ambao walioshikamana na sirat al-mustaqim. Hizo tatu namuomba Allah akubali katika kikao.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.